Mimi kwa jina naitwa Nelly Huggins Mwangosi. Nimezaliwa mwaka 1971 wilayani Kyela mkoani Mbeya, na nilijiunga darasa la kwanza mwaka 78, nimemaliza mwaka 84 Kyela huko huko. Baada ya hapo nikakaa nikawa sina uwezo wa kujiendeleza kielimu. Baadaye huyu dadangu mkubwa ndo akanichukua kwenda Dodoma mwaka 87. 88 nikajiunga na chuo cha ufundi ambapo nilisomea fani ya welding. Baada ya kumaliza fani ya welding, welding fabrication. Baada ya kumaliza tukapewa posting kwenda Mgololo, kiwanda cha karatasi mwaka 91. Nimekaa kule mpaka mwaka 97 ndio tukapewa likizo ya bila malipo kwamba kiwanda kimefilisika. Nikawa nimepata ujauzito na wa mume wangu huyu. Namshukuru Mungu nibahatika kupata mtoto wa kike ambaye alikuwa anaitwa Doreen mwaka 97 mwezi wa 8 tarehe 1. 97 tarehe 1 mwezi wa 8. Basi tukaendelea kuishi nikihangaika hivyo hivyo, nakaa mzee anaenda kazini, mimi nipo nyumbani. Nimelea wanangu kwa mtindo huo. Mwaka 2002 nikabahatika tena kupata mtoto wa pili wa kiume ambaye naye alifariki akiwa na miezi 3. Doreen amefariki tarehe 2 mwezi wa pili akiwa form 6. Mwaka huu 2016. Ila huyo wa pili alifariki mwaka 2002 akiwa na miezi 3 na nusu. Alikuwa anaitwa Cyril. Basi baada ya hapo mwaka 2002 mwezi wa 6. Baada hapo nikakaa, sikukaa sana, ikawa tena bahati mbaya nikashika ujauzito, najua tena. Ndio hivyo nikapata 2003 nikajifungua mtoto ambaye anaitwa Tekla, ambaye sasa hivi yeye yuko form 1 Njombe College. Basi nimeendelea nimekaa, baada ya kulea huyo ndo nikaja mwaka 2009 nikapata tena ujauzito ambao ni mtoto wa Emmanuel ambaye nilijifungua mwezi wa 3 tarehe 26 mwaka 2010. Lakini wakati huo nilikuwa najishughulisha, labda napika maandazi nauza, hivyo hivyo naendelea kusukuma maisha. Baadaye nilipopata mtaji alikuwepo na anafanya kazi. Unajua tena kipato, huwezi ukategemea mtu mmoja. Basi nilipopata hela yangu ya kutosha nikaamua kununua kuku wa mayai nikaanza kufuga. Kwa kweli mpaka sasa hivi najishughulisha na ufugaji wa kuku wa mayai. Tulianza kuishi mwaka 1997. Ndoa tulifunga 2000 kanisani mwaka 2001 Romani. Japokuwa sawa wote tulikuwa tunaishi Iringa, nilikuwa namfahamu kwa kumuona kwamba anaitwa Mwangosi, lakini hatuna ndugu wote. Hapana, wazazi wangu yupo mama tu, baba alishafariki. Yuko Kyela. Yupo tu, hawezi hata kutembea na miguu inamsumbua. Kwa kuhusiana na mama wao tunamtunza kwa sababu mama kuna kaka yetu alitafuta msichana wa kuwasaidia kwa sababu yupo mama na mama mkubwa ambao wote wanaishi pamoja. Kwa yule binti ndio anawasaidia kwa kila kitu, lakini tukipata kidogo huwa tunawatumia kiendelee kuwasaidia. Familia yetu tulizaliwa watoto 6, mimi nikiwa wa mwisho. Wakubwa zangu ni hao wawili, kuna mwingine wa kiume hayupo, yuko Sumbawanga kikazi. Waliofuatia hapo katikati nao walifariki wa kiume. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Kwa sababu alikuwa ni binti mkubwa ambaye nilikuwa naongea naye mambo mengi namuelekeza. Kwanza sikujua kama angeanza kufa yeye, nilijua labda mimi. Kwa hiyo nilikuwa namwambia kabisa, mwanangu, mko watatu, na kuomba uwe unaangalia wadogo zako. Pia mpendane. Hawa ndio ndugu zako mtakaosaidiana nao. Kuna leo na kesho naweza nikaanza mimi mamako kufa, utawalea. Najua babako ataoa mke mwingine. Lakini mapenzi ya Mungu aliamua kumtangulia kumchukua. Nilikuwa naongea naye vitu vingi. Kiasi kwamba ananiambia mama, nikimueleza bwana hivi na hivi tunakwenda hivi na hivi, ananiambia mama vumilia, Mungu anajua hivi tutakuja tufanikishe. Na alikuwa na bidii sana katika masomo. Walikuwa na fight maisha kwamba tusiendelee kuadhirika. Akawa ananiambia mama subiri, Mungu atajalia tu. Kwa kweli ilikuwa ni kama ghafla. Wao walivyosema shuleni kwamba aliumwa typhoid, lakini sisi tulipigiwa simu, ilikuwa siku ya Jumanne ambayo ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili, kwamba Doreen anaumwa sana, hawezi hata kuongea. Na kwa jinsi tunavyomfahamu hayuko legelege, lakini tunamwona yuko serious. Babaka akamwambia kwa hiyo niondoke nije? Akamwambia ndio uondoke. Kuja Tanga, alikuwa anasoma Lushoto Mazinde Juu. Basi tukajiandaa, akasema ngoja nikaombe ruhusa. Nikamwambia au niende mimi Bateki? Akasema hapana, ngoja nikaombe ruhusa mimi niondoke. Kweli nikampigia dada yangu mkubwa simu, nikamwambia dada, nasikia Doreen huko hali sio nzuri, lakini mimi nataka niondoke. Akasema haiwezekani, kama baba amesema anaenda, haina haja ya kwenda wote.
Sio msiba, ni mtoto anaumwa. Mwache aende akaangalie hali halisi, afu tutaangalia itakavyokuwa. Kweli tukajipanga, nikamsindikiza mume wangu stendi, akapanda gari na nikamwambia usiende mpaka Dar kwa sababu tumeshachelewa saa hizi magari, ukashuke Morogoro ili pale iwe rahisi kuwahi. Sasa ikawa bahati mbaya, kabla amefika Morogoro ndo akapigiwa simu, bwana Doreen ameshafariki. Alifia shuleni. Basi ikawa ndo hivyo.